Umejiita kwenye huduma?
Hai, nimeitwa.
Au umejiita?
Ah, nimeitwa.
Umeitwa.
Yeah.
Uliisikia sauti ya Mungu imekuita kwenye ile eneo ama ilikuwaje yani mpaka hivi Hondwa?
Yeah, kwa sababu nimeitwa kwa sababu kipindi nampenda Juma Nature nilikuwa sijaokoka, lakini mtoto wa mchungaji.
Mm. Mm. Oh yes. Mm.
Kwa hiyo nilipoingia kwenye wokovu nilikuwa nikiambiwa kwenda kanisani nakataa.
Mm. Okay.
Mtoto wa mchungaji lakini sipendi kanisa.
Upendi kanisani, okay.
Lakini nilipoanza kwenda kanisani, yeah, nilikuwa sitaki kabisa.
Na ulikuwa unajua kabisa sipendi. Oh yes. Oh yes.
Kwa hiyo nilipoanza kwenda kanisani, nikaanza Hondwa akaanza kuingia, akaanza kuja Hondwa kama Hondwa mwenyewe sasa.
Mm. Oh yes. Ulianza kujaje wakati ulikuwa upendi kwenda kanisani?
Ndio nilianza kukataa muziki wa Bongo Flava. Sikuwa naupenda tena.
Yani mm.
Nilitamani nilikuwa naimba sababu nilikuwa naimba sana kipindi hicho.
Mm. Oh yes. Ulikuwa unaimbaje?
Yeah, watu wanafurahi.
Yaani ulikuwa unajirekodi kwenye tape au ulikuwa
Hey, nilikuwa hata tukienda hapa kwa vijana wananiita Juma Nature.
Mm. Oh yes. Walikuwa wanakuita Nature kabisa.
Eh.
Ikawaje?
Hivyo kwa hiyo kuna visauti fulani ambavyo nilikuwa na
Ah bwana, unanipa kitu bwana, eh? Kidogo bwana, eh?
yeah, then baadaye nikatoka huko, nilipojitambua sasa ndio nikaingia kwenye gospel mazima.
Okay. Mm. Yep. Sawa. Kuna watu wanaokoka kwa sababu ya watu kuwashawishi kuokoka.
Yeah.
Uliokoka kwa sababu zipi?
Nice. Mimi niliokoka kwa sababu Mungu aliniita.
Hapo kwenye kuitwa.
Ehe.
Uliitwaje? Yaani mazingira huwa yanatupa utata. Hondwa uliitwaje na Mungu?
Mazingira kwangu mimi
Eh.
yani ilikuwa ni automatically tu kwamba najisikia kwamba hii sio sehemu yangu tena.
Mm. Oh yes. Bila kushawishiwa na mtu yoyote.
Yani bila kushawishiwa na mtu, kwa sababu nilienda kanisani bila kulazimishwa.
Oh yes. Okay.
Nilianza kuimba nyimbo za Mungu bila kulazimishwa.
Mm. Oh yes.
Nilianza kufunga na kuomba bila kulazimishwa.
Okay.
Nilianza kumlilia Mungu, na mimi nilikuwa naenda sehemu nakuta walokole wanalia, watu kanisani wanashangaa, analia nini huyu?
Naona. Eh.
Ila anaanzaje kulia kanisani?
Mm.
Lakini ilifika wakati mimi nikaanza kulia bila kulazimishwa, kuambiwa lia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yes.
Wakati huo ni mtoto wa mchungaji na unamshangaa anayelia.
Na anayelia anamshangaa, hata anakwenda kanisani kila siku anamshangaa, vipi huyu?
Kwani nyumbani palikuwa kuna ibada zile za nyumbani hata kama hujaokoka?
Zipo, lakini sasa si ndio hivyo, injili haipo. Yaani utaniambia nini yani?
I say anyways, mtu akiwa kwenye mazingira hayo, kuna mtu unaweza kukuta ana matatuu, ana madredi, ana mavitu fulani amazing sana.
Klabu na nini hivi? Yeah. Yeah.
Wewe ulikuwa na kitu gani amazing sana wakati hujaokoka?
Ah, sijawahi kuchora tattoo, sijawahi.
Okay.
Nilikuwa napenda kusuka.
Ah, okay.
Yeah, hivyo tu, lakini
Ni twende kilioni, tatu kichwa.
yeah, twende kilioni hivyo.
Rasta.
Twende kilioni, yes.
Uko na suka bana? Du, hatari sana.
Nilikuwa na nywele nyingi sana. Yeah.
HONDWA MATHIAS.
Aha.
Da, safi sana.
Yeah.
Mwimbaji gani sasa wa gospel ambaye pia alikuwa kishawishi kikubwa sana kwako tukimtoa Juma Nature?
Mm. Okay, sasa baada ya kujipata kuna mwimbaji ambaye hatuko naye tena.
Eh. Ndio. Amefariki.
Yes.
Okay.
Marehemu Sedekia.
Oh, Fanuel Sedekia.
Yeah, huyo sasa alinichanganya kabisa yani.
Ndio. Mm, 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 mm.
Ndo akaanza, nikatamani siku moja, kwa sababu alikuwa anaimba jamaa mpaka watu wanaanguka huko, nikatamani yes, siku moja upako ule niliutamani siku moja niushike.
Mm. Yeah. Upako ulikuwa mwingi. Wow. Kwa hiyo ulikuwa na muda wa kumsikiliza sana nyimbo zake.
Yeah. Sana sana.
Oh yes.
Yeah, sana.
Sawa. Ulitoka Mwanza ukaja Dar.
Mhm.
Kwa treni, kwa ndege au basi?
Kwa basi.
Basi.
Yeah.
Kwa nini ulikuja Dar?
Mwanza nilifanya vizuri.
Oh yes.
Baada ya hapo niliimba sana.
Ndio.
Ikafika wakati sasa nataka mimi niongezeke, niwe nijulikane zaidi ya Mwanza.
Oh yes.
Kwa hiyo nikasema hapa, na kipindi hicho wasambazaji hawa kule mikoani palikuwa na matawi tu haya.
Mm. Mm. Oh yes.
Kwa hiyo ikabidi
Hayo matawi yalikuwa yanauza kazi za waimbaji.
na ukienda sasa mimi hapo bado sijaanza kusambaza.
Na hela mnapata kabisa. Ah, kwa wengine waliokutangulia walikuwa wanapata hela. Okay.
Kwa hiyo unakuta mkoani kweli unasumbua, lakini ukipeleka kazi yako kwa matawi yale wanakwambia ngoja tutasafirisha kazi Dar es Salaam makao makuu, alafu tupatie jibu.
Ndio. Okay. Oh yes.
Sasa na wao wakiwapatia wanaifanyaje?
Mm.